Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen ni kwamba kwa hapa Tanzania bwana, kama unavyofahamu kwamba YouTube ni moja kati ya platform ambazo zinatumika zaidi kwa ajili ya kuwa rank hawa wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Bongo. Na kama unavyofahamu ni kwamba msanii ambaye anaongoza hapa Tanzania kwa subscribers ni Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye msanii pekee ambaye anakaribia milioni 10 subscribers. Huyu jamaa ameanza hizi kazi kwa muda mrefu sana, sasa hivi ana takriban jumla ya miaka kama 14 hivi kwenda 15. Kwa hiyo Mnyamwezi bwana huko YouTube yeye ndo anaongoza kwa subscribers, ana subscribe almost milioni 7.8, almost milioni 8. So ukiachana hilo ni kwamba leo kitu ambacho kimetrend zaidi huko mitandaoni ni kuhusiana na issue ya Harmonize kufikisha jumla ya subscriber milioni 4. Bwana Harmonize bwana ameingia kwenye listi ya kuwa na moja kati ya wasanii ambao wana subscriber wengi zaidi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kwa rekodi hiyo ya kufikisha subscriber milioni 4. So Harmonize bwana ameposti video 892. Na katika hizo video 892 amegonga subscriber milioni 4, lakini pia vile vile jumla ya views ni almost a billion views akiwa na views milioni 928, milioni 928 laki 449 na 876. Hao ndo views wa Harmonize katika ile channel yake ya YouTube. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na Harmonize hii channel yake ya YouTube bwana ameifungua kwa muda wa tokea mwaka 2015. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo chapchapu utakuwa unafahamu kwamba hii channel ina jumla ya miaka kama 8 hivi. Kwa haraka haraka tu, kwa ndani ya miaka 8 bwana huyu jamaa amegonga sabu milioni 4 akiwa na jumla ya views milioni 929. So hivyo ndivyo hali ilivyo kwa upande wa Harmonize Konde Boy. So hiyo ni moja kati ya mileage kubwa sana kwa sababu bwana wasanii wenye sabu wengi ni wachache sana hapa Afrika kwa ujumla, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu kwa Afrika bwana wasanii kupiga subscriber wengi YouTube ni sio kihivyo kama nchi nyingine huko. Lakini msanii mwingine kutoka Afrika ambaye ana subscriber milioni 4 ni Burna Boy. Umeona bwana, Burna Boy naye pia ana jumla ya sabu milioni 4 kama the way ambavyo Harmonize alivyokuwa nao. So Harmonize naye pia ameingia katika hiyo listi, naye pia ana subscriber milioni 4, lakini pia vile vile Harmonize amemzidi Davido kwa subscriber, kwa sababu Davido yeye ana subscriber milioni 3.48. Umeona eh? Kwa hiyo Davido ana milioni 3 subscriber, lakini pia vile vile tumemcheki Wizkid, tumcheki hapo chapchap Wizkid pia na yeye naye pia ana sabu ngapi katika page yake ya YouTube? Wizkid ana sabu milioni 2.8. So ni kwamba Harmonize bwana amewakimbiza hawa wote. Yaani Harmonize bwana amemkimbiza Davido, amemkimbiza pia Wizkid, lakini wanalingana kwa jumla ya sabu na mtu mzima Burna Boy kwa sababu wote wana sabu milioni 4. Umeona bwana. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Na kitu kingine ambacho tunakiangalia zaidi ni kwamba kwa hapa Tanzania bwana ni kwamba wasanii ambao wanajitahidi bwana ndo hao tu, kwamba kuna Harmonize, kuna Diamond pamoja na Rayvanny. Bwana, kwa sababu Rayvanny naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wanasabu wengi. Rayvanny yeye kwa vile amefanya ngoma nyingi sana na Diamond Platnumz amenufaika sana kwenye upande wa subscribers, yeye ana subscriber laki milioni 4.5. Tofauti kidogo na msanii huyo ambaye tofauti kidogo na Harmonize. Harmonize yeye ametoka pale WCB mapema sana. Kwa hiyo collab ambazo Harmonize amefanya na Diamond Platnumz bwana ni chache mno, kwa sababu Harmonize amefanya ngoma moja tu kwa Ngwaru ambayo ina jumla ya views almost milioni 100 sasa hivi, au imezidi milioni 100 by the way, lakini tofauti kidogo na wasanii hao wengine ambao nimekutajia. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kwenye upande wa subscribers, lakini pia ukiachana na hiyo issue ya upande wa subscribers, kitu kingine ambacho tunataka tuzungumze ni kwamba nilitaka nikuelezee kwamba watu wanaweza kuwa wana judge kwamba kwa nini Rayvanny ana sabu wengi kuliko Harmonize, wakati ukizingatia kwamba Harmonize ndio wa kwanza kabisa kuwepo katika game, yani ndio wa kwanza kabisa kuingia katika mziki na kupata umaarufu. Ni kutokana na hicho kitu ambacho nimekuambia kwamba wasanii wengi sana, kutokana na kwamba Diamond ndiye aliyetangulia hapa Tanzania na amekuwa na sabu wengi. Diamond akifanya collab na msanii yoyote yule, yule msanii lazima apate mafanikio makubwa sana kwenye upande wa subscribers. Kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unaelewa kwamba kabla ya ngoma ya Sugua ambayo ilikuwa ni ngoma ya Jux, ni kwamba Diamond alifanyaga, Jux alikuwa na subscriber 39,000. Umeona eh? Lakini alivyofanya tu collab na Diamond ile ngoma ya Sugua Faster, Jux akapata subscriber milioni 1.
Sasa ukifanya collab na Diamond, obviously kwa vile Diamond ndiye mbabe wa YouTube hapa Bongo, basi obviously na wewe pia unapata hiyo push ya upande wa sub. Kwa hiyo Harmonize alifanya collab moja tu na Diamond and then akatoka, lakini Rayvanny amefanya collab na Diamond nyingi sana. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa unaelewa kwamba Rayvanny amefanya collab sio chini ya sita na Diamond Platnumz. So hiyo ndiyo sababu ambayo imemfanya Rayvanny amzidi Harmonize kwa subscriber, japokuwa Harmonize ndo alikuwa wa kwanza kupata umaarufu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na hata hivyo kama kumzidi amemzidi tu kwa subscriber 500,000. Kwa hiyo Harmonize ana subscriber milioni 4, Rayvanny ana subscriber milioni 4.5. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana hilo swala la subscribers huko mitandaoni, kitu kingine ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana ni issue ya ukiachana hiyo issue ya subscriber, Harmonize kufikisha subscriber milioni 4, ni kwamba katika bio ya YouTube page ya Harmonize bwana ameweka ujumbe ambao watu wengi sana wameanza kujiuliza kwamba kwa nini Harmonize aliandika kitu kama hiki, na watu wengi sana wanamfahamu Harmonize yeye ni msanii wa aina gani. Harmonize ni mtunzi mzuri, na pia vile vile ukiachana tu na kwamba kwenye issue ya utunzi jamaa ana sauti, ana uwezo mkubwa sana wa kuimba live, umeona, kutokana na sauti ambayo yuko nayo. Lakini kwenye suala la kudansa, Harmonize sio mchezaji, sio dansa bora hapa Tanzania, lakini katika bio ya YouTube channel yake ameandika hapa kwamba kwenye description ya channel ameandika kwamba Rajabu Abdul Kahari Ibrahim born 15th March 1994, yani anakiwa anamaanisha kwamba anaitwa Rajabu Abdul Kahari Ibrahimu, amezaliwa mnamo tarehe 15 mwezi Machi mwaka 1994. Is a Tanzanian musician, songwriter and dancer. Umeona bwana, hapo ndipo watu walipoanza kuhoji huko mitandaoni kwamba Harmonize toka lini akawa dansa. Watu wamejiuliza hivyo kutokana kwamba hapa ameandika kwamba yeye ni msanii wa Kitanzania, mwandishi wa nyimbo na pia vile vile ni dansa. Anakwenda kwa jina la stejini kama Harmonize, yani he goes who goes by the stage name Harmonize. He was born in Mtwara, Tanzania, yani amezaliwa Mtwara, Tanzania. He record for music label Konde Music Worldwide, yani yeye ni record label, anafanya kazi chini ya record label ya Konde Music Worldwide. He's also well known for his hits kama vile Uno, yani anajulikana zaidi kwa nyimbo kama vile Uno, Bedroom, Fall in Love and many more. He was included in MTV Base. Alikuwa pia vile vile alishawahi kuwa nominated katika tunzo za MTV Base Ones to Watch for 2017 in Africa, mnamo mwaka 2017 kutoka Africa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hii issue ya ukiachana na watu kwamba wamesherekea au wamefurahia Harmonize kufikisha hao subscriber milioni 4, lakini pia vile vile wameachwa hoi na hiyo issue ya kusema kwamba Harmonize amejitambulisha katika YouTube channel yake kama pia ukiachana kwamba ni msanii, lakini pia vile vile amesema kwamba yeye pia ni dancer. Hii hapo ndipo watu wamebaki hoi. Je, unakubali kwamba Harmonize ni dancer? Katika moja kati ya sifa ambazo Harmonize yuko nazo ukiachana kwamba ni mtunzi bora na nini, je, unaamini kwamba Harmonize pia ni mtumbuizaji bora ni kwenye upande wa dance on stage? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.